Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, kuna habari njema kutoka Kongo DRC. Hakuna kisa chochote kipya cha Ebola kwa takribani juma zima. Shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi linasema vita dhidi ya ukimwi na vita dhidi ya ubaguzi ni kama lila na fila, havitengamani. Na je, wafahamu maana ya neno gidamu? Ungana nami. Hujambo popote ulipo na karibu tuungane katika habari za UN Jumaa hii ya leo kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha na leo ni tarehe 28 ya mwezi wa Februari mwaka 2020. Tuanze na habari njema. Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hakuna kisa chochote kipya cha Ebola ambacho kimeripotiwa katika siku 7 zilizopita, na hii ni mara ya kwanza tangu kulipuka kwa mgonjwa huo hapo Agosti mwaka 2018. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Assumpta Massoi.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema kuwa taarifa hizo ni mafanikio makubwa kwa kuwa tangu tarehe 19 hadi 25 ya mwezi huu wa Februari hakuna kisa kipya cha Ebola kilichothibitishwa.
Outbreak, while another 4 people fell ill with the virus but survived. The expertise and capacity built during prior outbreaks enabled the country, together with the World Health Organization and other partners, to bring this latest outbreak to an end in record time.
Kisa cha mwisho kabisa kiliripotiwa kwenye ukanda wa afya wa Beni jimboni Kivu Kaskazini tarehe 17 mwezi huu wa Februari. Hata hivyo, WHO inasema ya kwamba licha kutokuwepo kwa kisa kipya cha Ebola katika kipindi hicho cha siku 7, mlipuko wa Ebola bado uko hai na hatari za visa vipya kupatikana ni kubwa. Miongoni mwa wagonjwa waliopona Ebola ni mtoto Neli wa eneo la Butembo, jimbo la Kivu Kaskazini.